Watu 11 wamefariki dunia na wengine wawili kujeruhiwa katika mlipuko uliotokea katika kiwanda cha kuzalisha sukari cha Mtibwa kilichopo wilayani Mvomero, mkoa wa Morogoro. Hitilafu ya umeme imedaiwa kutokea kwenye mtambo wa kupitishia mvuke wa kuzalisha umeme katika kiwanda hicho. Akithibitisha kutokea kwa tukio hilo, kamanda wa jeshi la zimamoto na uokoaji mkoani Morogoro, Shaban Marugujo, amesema mlipuko huo ulitokea jana usiku na timu ya wataalamu kutoka jeshi la uokozi kinaendelea kuchunguza chanzo chake.
Sasa kilichotokea hapa ni kwamba kuna boiler namba 4 ambayo ndio inapitisha pressure ya mvuke ambayo inatoka kwa ajili ya kuingia kwenye turbine katika chumba ambacho kilichopo nyuma yetu hapa, ambayo ndio hii ni powerhouse ambayo ndio inazalisha. Sasa hii turbine haiwezi kufanya kazi bila kupata ile pressure kutoka kule kwenye ile boiler namba 4. Kwa hiyo kilichotokea ni kupasuka, ni ajali iliyohusisha kuachia kwa bomba la kusafirisha mvuke, yani kutoka kwenye boiler namba 4 kuja kwenye turbine, chumba hiki cha nishati ambacho cha kuzalishia umeme inaitwa turbine, hiyo nani turbine. Sasa kilichotokea hapo ni kwamba lile bomba, ule mfumo, kwa sababu ni mfumo mpya ambao umeingizwa sasa hivi, haukuwepo before, haukuwepo kabla. Sasa baada ya kuwa tayari umeshasimikwa kwa ajili ya kuleta hapa, baadaye kwenye maungio yake ndio uliweza kuachia hiyo eneo. Hilo bomba lina uwezo wa kubeba baa 45, sawa, ambayo tunaipima kwenye pounds per square inches, ambayo ndio inayotakiwa kuhimili uwezo wa kubeba huo mzigo wa baa 45 kuja kwenye turbine. Sasa inavyoonekana katika yale maungio ilishindwa kuhimili na kuweza kuachia. Ilipoachia ile pressure ndio ilikuja kutoka na kwenda kupiga kwenye hicho kwenye kibanda ambacho ni control room, ambao kulikuwa kuna wataalamu mbalimbali ambao wanaendesha panel pamoja na kusimamia hiyo turbine. Kwa hiyo katika ajali hii iliyotokea imeweza kuhusisha vifo vya watu 11 pamoja na majeruhi wawili. Kitu kingine kilichotokea zaidi hapo ni uharibifu wa mali ambao ni mitambo husika, pamoja na kujenga taharuki kwa wananchi pamoja na wafanyakazi wa kiwanda hichi.
Waliofariki dunia ni wataalamu wa umeme na mitambo waliokuwa kwenye chumba cha kuendesha mitambo hiyo. Taarifa zaidi zinaeleza kuwa miongoni mwa waliofariki ni raia wa Tanzania, Brazil, India, China na Kenya. Kevin Sewe, Mwanzo TV.